Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sifa kamilifu na njema na stahiki ya Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu zimeendee Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Naam, ndugu zangu, tunataka kuzungumzia kuhusu adhana mbili za Fajr. Sote tunatambua ya kwamba zinatolewa adhana mbili. Kuna adhana ambayo inatolewa kabla dukhuli alwaqt, kabla ya wakati wa fajri haujaingia, kisha inakuja adhana yenyewe ya alfajr. Kwa hiyo mtu anaweza akajiuliza maswali mengi akasema, jambo hili linafanywa kweli lina uthibitisho katika dini? Jambo hili lina dalili au ni uzushi tu wamezua? Kitu ambacho mtu unaweza kukifahamu au kijue ni kwamba jambo hili lipo na dalili katika sheria, linafahamika na linajulikana katika sheria, na zimekuja hadithi nyingi sana ambazo zinakuja kuthibitisha ya kwamba fajri kuna adhana mbili, ambayo adhana ya kwanza ni ile adhana ambayo inatolewa kabla dukhuli alwaqt, kabla ya wakati wa alfajiri haujaingia, sawa. Na baadhi ya ahlul ilm wakawa wamezungumzia hikma katika hiyo adhana ya kwamba ni kuwazindua watu, kuwaonyesha ya kwamba wakati wa alfajiri umekaribia, ili waweze kufanyaje, kuweza kuamka na kujiandaa. Na pia vile vile kwa wale ambao ni wenye kuswali sala za usiku, adhana hiyo ikiwa ni kwamba ni kuwazindua, kuonyesha kwamba wakati wa alfajiri unakaribia, mtu aweze kuswali witri au mtu aamke kuswali swalatul witri kabla alfajiri haijaingia. Au pia vile vile kwa yule ambaye liman arada an yasum, yule ambaye anayetaka kufunga aweze kufanyeje, aweze kula daku kwa sababu wakati wa alfajiri unakaribia kuingia. Hiyo yote ni katika fawaidi ambazo zinaweza zikapatikana kupitia adhana ile ya kwanza. Ama ile adhana ya pili ni adhana sasa ya kujulisha kuwa tayari sasa wakati wa alfajiri umefanyeje, wakati wa alfajiri umeingia, wajulisha kwamba qad hana waqtul fajr, wakati wa alfajiri umefika, umetimia. Na tuzilete kwenu sasa baadhi ya hadithi moja mbili hivyo ambazo zinazungumzia kuhusu adhana hizo mbili za salatul fajr au adhana mbili za kwenye fajr, kwa sababu pako baadhi ya ahlul ilm wakasema kwamba kuziita zote kuwa ni adhana za alfajiri inakuwa ni jambo ambalo halipo sawa moja kwa moja, kwa sababu tunajua adhana ya alfajiri ni moja, ile ya kwanza inaadhiniwa kabla ya wakati, utaihitaji kuwa ni adhana ya alfajiri. Baadhi ya ahlul ilm wamezungumza hivyo, wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Sasa hadithi ya kwanza ambayo tutakuleteeni ni hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba la yamna'anna ahadakum adhanu Bilalin min suhurihi au min sahurihi, ya kwamba adhana ya Bilal isimkatazi yeyote miongoni mwenu kula daku yake. Sawa, kwa sababu aliyekuwa anaadhini adhana ile ya kwanza ni Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Kisha adhana ile ya alfajiri ile ya pili aliyekuwa anaiadhini ni Abdullahi ibn Ummi Maktum. Huyo ndiyo ambaye alikuwa anaadhini adhana ya pili. Sasa Mtume anawaambia kwamba adhana ya Bilali isimkatazi mmoja wenu kula daku. Bimaana ukisikia adhana ya Bilali, bimaana wakati wa alfajiri haujaingia, bali unakaribia kuingia. Kwa hiyo usiache kula daku, kama ni mwenye kufunga ale daku yake. Fa innahu yuadhinu bilailin, Mtume anasema hakika Bilali anaadhini usiku, bilailin, usiku, bimaana alfajiri inakuwa haijaingia. Sawa. Kwa hiyo Mtume akawa amezungumza hapa ya kuwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kuswali sala za usiku, basi aweze kupata fursa ya ima ya kuhitimisha sala yake kwa sababu muda wa alfajiri umesogea, au kama ni mwenye kunuia swaumu aweze kula daku yake, kwa sababu huyo ni muda mzuri sana wa kula daku, ule muda wa mwisho mwisho kule ambao unakaribiana na salatul fajri, na ndio ilikuwa sunna ya Mtume Muhammad sallama, alikuwa na kawaida ya kula daku zile dakika za mwisho mwisho kama amenuia kufunga kwa siku hiyo, zile dakika za mwisho mwisho ambazo zinakurubiana na salatul fajr. Sawa. Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo japokuwa tukiimalizia, lakini tulizungumzia kwenye ile nafasi ambayo tunakuja kuonyesha ushahidi wa adhana mbili ili kufupisha maktaa hii. Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo imetoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ambayo ni hadithi ambazo katika ahadithi alizokusanya al-Imam al-Bukhari pamoja na al-Imam Muslim rahimahumallah. Na hadithi nyingine ni hadithi kutoka kwa mama yetu Aisha radhiyallahu anha ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, inna Bilalan yuadhinu bilailin, hakika Bilali anaadhini usiku, alfajiri inakuwa haijaingia. Fakulu washrabu hatta yuadhina ibnu ummi Maktum, kuleni na mnywe mpaka pale ambapo atakapoadhini Ibnu Ummi Maktum. Sawa. Hiyo tena kuja kuonyesha ya kwamba adhana zilikuwa zinatolewa mbili. Adhana ya Bilal ilikuwa inatangulia, kisha ya Ibn Ummi Maktum ambayo ndio ya kujulisha kuwa wakati wa alfajiri umeingia. Hizi zote ni dalili za kuonyesha kwamba adhana mbili hizo ambazo zinatolewa sio jambo ambalo limezuliwa, sio jambo la bid'a limezuliwa, kuna dalili ambazo zenye zipo. Na pia vile vile Al-Qasim ibn Muhammad ambaye ndiye rawi alhadith anazungumza maneno ya mama yetu Aisha, ambapo mama yetu Aisha anasema ya kwamba walam yakun baina adhanihima illa an yarqa dha wa yanzila dha, ya kwamba na haikuwa muda baina ya adhana hizo mbili, adhana ya Bilali na adhana ya Abdullah ibn Ummi Maktum, haikuwa baina ya adhana hizo mbili isipokuwa ni huyu mmoja kupanda na mwingine kuteremka, bimaana walikuwa wanapishana. Sawa. Na hili baadhi ya ahlul ilm wakazungumza ya kwamba ikiwa kama ni hivyo basi inaonekana hakuna muda ambao ulikuwa unapita hapa katikati, mmoja akimaliza tu kutoa adhana akiteremka wanapishana na mwenzake. Lakini wanasema ya kwamba Bilal ibn Rabah alikuwa akipanda kutoa adhana, alikuwa anabaki kule kule juu huku akiomba dua, huku akifanya adhkari na kuomba dua, anamaliza muda kiasi fulani, kisha akiteremka anakwenda kumfahamisha Ibn Ummi Maktum ya kwamba wakati umefanyaje, umeenea, aweze kujiandaa aende kutoa adhana ya alfajiri. Bi maana palikuwa kuna muda ambao ulikuwa unapita, lakini haukuwa muda mrefu sana baina ya hizi adhana mbili. Wallahu aalam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Na katika hizi ahadithi ambazo tumezisoma hapa ni hadithi ambazo zinakuja kuonyesha ya kwamba adhana ya kwanza na ya pili katika sheria mashaallah zipo. Na ndio maana akasema Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, baada ya kutaja ile hadithi tumezungumza ya mama yetu Aisha radhiallahu anha, akasema ya kwamba wa hadha yadullu ala dawami dhalika minhu, na hili linathibitisha ya kwamba jambo hilo lilidumu, jambo la adhana mbili, adhana ya kwanza ya Bilali na adhana ya pili ya Ibn Ummi Maktum. Sawa. Wanabii sallallahu alayhi wasallam aqarrahu alayhi, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefanyia iqrar jambo hilo, bimaana lilifanyika kwa uwepo wake na wala hakulikataza. Ni jambo ambalo lina ushahidi na limefanyika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sawa. Kwa hiyo ikawa imethibiti kuwa jambo hilo linafanya nini, linajuzu. Fathabata jawazuhu, kwa hiyo kujuzu kwake kukawa kumefanya nini, kumethibiti. Haya maneno ya Ibn Qudama baada ya kutaja hadithi ya mama yetu Aisha katika kitabu chake Al-Mughni. Na pia vile vile hata Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika kitabu chake Asharh al-Mumti' alizungumza kuhusu adhana hizo Mbili. Hatutaki kuchukua muda mrefu katika kunukulu moja kwa moja maneno yake, lakini tazama katika Sharhul Mumti' juzu la pili, kurasa kuanzia pale kwenye kurasa wa 75 na 6 hivyo. Naam, tayeb. Kwa hiyo hii ni masala ambayo mtu asijiulize sana akajua labda ni uzushi katika dini, adhana mbili kwenye fajri. La, ni mambo ambayo yako na ushahidi na dalili. Allah aturuzuku elimu, Allah atuzidishie elimu na aturuzuku ufahamu mzuri katika dini yake. Naam. Nasalullah salama wal afia.